Kwa false mileage claim, because wana claim millions of shillings every month, pesa ya kusafiri kwenda kwao nyumbani, na waendi. Hiyo ni wizi. They don't go home, and even when they go, they go by air. Wanaenda once in a while, but wanalete work ticket kusema ati wameenda nyumbani, na ni uongo, ni wizi mtupu. Mimi nasema wanapewa between 1.5 million to 2 million by parliament allowances to enable them go home. Why don't you go home? Why don't you go and serve your people? Mumepewa pesa ya kwenda nyumbani. Serikali imesaidia nyinyi through parliament, taxpayers' money, to enable you as a member of parliament to serve your people. Why do you claim pesa ya mileage then you don't go home? When will you ever go home? You know, these people used to accuse me that I'm a villager because of kwenda nyumbani. And I said I'm a villager, yes, you must go home. Utakosa kwenda nyumbani namna gani? Na hiyo watu ya nyumbani hapo ndio ulizaliwa, hiyo watu ndio walikulea, ndio walikusomesha, ndio walikupatia baraka ukakuwa kiongozi. Utakosa namna gani kuwatembelea na kujua shida zao? Oh, huyu Riggy G anashindanga pale mlimani. Utakosa kwenda namna gani kwa watu wale ambaye walikupatia baraka ukakuwa kiongozi? Lazima uende ujue wamekaa vipi. And if every leader ameenda kwao, nobody will be complaining ya kwamba Riggy G anaenda kwao zaidi kuliko kwingine. Because kila mtu anaenda kwao, then tunakutana, we exchange notes, then siku unanihitaji tunakuja. Mimi nilienda kujenga shule Isiolo High School, nilienda kujenga Isiolo Girls, nilienda kupeana chakula Garissa, nilienda Mandera kufungua boda. I have been to Tana River kuangalia mambo ya kiangazi na mambo ya El Nino. Nobody can accuse me as deputy president that I neglected the people of Northern Kenya. In fact, the problem I had, the leaders don't want to go. Mimi naambia twendeni huko, hawataki. Sasa ningefanya nini? Huwezi enda kwa boma ya mtu mwingine bila mzee mwenye boma. Na tena wanasema kama unaenda lazima utafute ndege. Tuende na wewe, turudi na wewe. Sasa tunaenda tunamaliza 4 hours. Problem gani unaweza solve Mandera na 4 hours? Wewe unakuwa kama ni mgeni pahali umechaguliwa. Mpaka governors don't stay there. Governors wanaishi hapa Nairobi. Sasa how do, because mimi naona governor hapa kwetu, they live where they are elected. How do you run a county government from Nairobi? Surely, let's be very honest. I think it's very unfair to the people of Northern Kenya. I have even seen watu wakitangaza ati anataka kupigania kiti ya governor, anatangazia Nairobi. How do you announce unataka kiti ya governor wa Mandera ama Wajir ama Garissa na unatangazia Nairobi? You should announce at home ukiwa na wazee huko nyumbani. Sasa wewe unaita wazee hapa Eastleigh nini, mnakutana unatangazia hoteli hapa Nairobi. Wanakutana hapa maharusi. Wanakutana hapa kuchanga watu wakienda ng'ambo. Lakini wale watoto wamebaki nyumbani, nani atashughulikia hawa? Okay, si mbaya hata kujenga madarasa ni sawa, kwa sababu ni mzuri kufanya kazi ya Mungu. Wanachanga pesa sana ya madarasa na ni mzuri. Wanachanga pesa sana ya kupeleka watoto ng'ambo na ni mzuri, lakini wale watoto hawaendi shule na pesa yao iko imetolewa na taxpayer. Why don't you give those children their right? Don't even do harambee. You don't need to do harambee in Mandera ya watoto hawa ya primary. Just use the money umepewa ya CDF wajengee shule. Wewe governor umepewa pesa, jenga hospitali na weka dawa. Hiyo watu hakuna favor unawafanya, is their right because they are taxpayers. I am very, very saddened by what is happening in Northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of Northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of Northern Kenya. Na mimi mwenyewe historia ya nchi hii ikiandikwa nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure